Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Sholo Mwamba, Geo Chuma, ebana captain mwenyewe kaka, nimekubali.
Ya, hizo. Ya, kabisa.
Alo, umetisha kibaya, noma sana. Niambie kwanza siri ya kuwa na nguvu ya kufanya performance kali kama hii.
Kwanza kabisa siku zote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua mimi nimetokea katika maisha ya kimaskini, kwa maana hiyo hii ndio sehemu yangu ya kutafutia riziki. Kwa maana hiyo kila siku, kila siku, kila siku lazima nakuwa na energy ambayo inatakiwa iwe kubwa, iwe na vibe kubwa. Kwa maana hiyo mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kuona mashabiki kila siku wakiendelea kunisapoti, na ndio maana mimi mwenyewe nimekuwa nikionyesha nidhamu na uwezo mkubwa kila siku.
Sholo Mwamba, umetisha sana jukwani, mashabiki wamefurahia sana show yako, lakini kuna namna jazba inapanda. Niambie kitu gani ambacho ukipendi zaidi unapokuwa stejini?
Kitu ambacho unajua muziki wetu sisi wa Singeli unakuwa na vibe sana. Kipindi ambapo unaona vijana wenzako ambao siku zote wanatakiwa wao wakusapoti, umeona bwana, kutokana na mazingira ambayo tumetoka. Lakini mwingine sasa anataka labda achukulie kama vile wasanii wengine wa Bongo Flava kwamba ni mablazameni, wanyonge, umeona bwana, ana uwezo wa kufanya kitu chochote vile kwa msanii. Kumbe mwingine naye ameshatokea sehemu kama hizo ambazo anajua yani wewe anaweza kukumiliki, umwambii kitu na maisha mengine akawa anafanya nini, yakawa yanaendelea. Kwa maana hiyo sipendagi kuona vijana wenzangu ambao siku zote watakiwa watusupport, alafu wao kwenye stage wanakuwa wanaleta mambo ya kimiaisho miaisho. Mimi nikionaga vile dakika mbili tu, kwa sababu mimi mwenyewe najua mimi nimeshaimbia watu wagumu sana, tofautisha na sasa hivi mziki ambao serikali inatusapoti. Umeona bwana, mimi nimetokea kuimba kwenye vigodoro. Umeona bwana, kwa maana hiyo mpaka sasa hivi mziki unapokwenda, sisi wenyewe tunashukuru Mungu kuona serikali inatusapoti, watu tofauti wanatusapoti. Kwa hiyo nahitaji sana kuona vijana wenzetu wakiwa wanatusapoti, sio kutuletea zile habari za kimiausho ambazo sometimes unaonekana mziki kama wa kiuni.
Sholo Mwamba ni mmoja wa wasanii wa Singeli ambao mara nyingi wanaonekana kuwa karibu na serikali, kufanya matamasha mbalimbali, anatembea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niambie siri ya kuwa unazunguka na viongozi mbalimbali wa nchi, kipi ambacho hatukijui ambacho kinakufanya uwe karibu zaidi na rais na viongozi mbalimbali wa nchi?
Kwanza kabisa ni nidhamu. Unajua mimi kwa muonekano ukiniona unaweza ukasema da, mshikaji siwezi kupiga naye story. Lakini ni mtu ambaye najielewa, najua wapi nilipotoka, wapi natakiwa niende. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni nidhamu ambayo siku zote ndio inanifanya inaniweka karibu na serikali. Kwa unavyoona mimi kwenye mitandao sio mtu wa kuuza uza vitu vyangu ovyo ovyo au kufanya skendo za ovyo ovyo. Umeona bwana, mimi nimetokea mtaani na wenyewe wanajua nimetokea mtaani, lakini inapokuja swala la kazi nafanya kazi kwa ufasaha kabisa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu serikali imekuwa imetuunga mkono sana. Hivyo.
Safi sana. Sholo Mwamba mara nyingi anapiga sana kazi ama show zake na DJ Tito. Hebu niambie DJ Tito, mara nyingi unapokuwa naye backstage kabla ya kupanda stejini, anakuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza kikubwa zaidi, kwanza DJ Tito ni mtu ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo najua kabisa yani vibe yake, na najua kabisa tunapoanza kwenda kufanya kazi mara nyingi tunakuwa tunapeana ushauri na kuambiana kwamba tunaingia kazini, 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 kazini. Kama unavyoona huku hali ya hewa kidogo ni ya baridi, lakini hata kama hali ya hewa ya baridi, town imezoea joto, nyanyuka nenda kafanye kazi kwa ufasaha vile vile, vidole vinasikia baridi vinafanya nini, lakini ndo kazini. Kwa maana hiyo kazi yetu muda wote wakati wote natakiwa kwenda kufanyika. Shanielewa bwana? Hivyo.
Sholo Mwamba ana ngoma nyingi sana kali, lakini niambie ngoma gani ambayo unaikubali zaidi?
Bwana mimi kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona bwana, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kinaenda na mazingira mengine yanaenda.
Bana, asante sana Sholo Mwamba.
Baridi askari wangu.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.